Kwa hiyo nyinyi mitambo mnajifanya mnaongeepo kwa mafumbo eti kwamba mimi sitawaelewepo. Eh? Amjui kabisa kwamba mimi ni daktari na nyinyi ni vichwa vibovu. Mmeletwa hapa ili tuwasaidiepo. Sasa mnaposema kwamba eti mtu msomi ubongo umeoza sijui nini na nini, kwamba mtu kavaa kilemba na koti. Kwani humu ndani vaa kilemba na koti? Si ni mimi? Hmm? Kwa mnataka kunifanya kwa huyu nani tena? Na haya ingiepo.
Hii huu naye nesi Msukuma kimemleta nini hapa? Kwani ni muda wa kututoa au ni muda wa nini? Wa kutuweka sindano nini? Au ni nini? Amekuja na jipya gani? Sababu muda bado eh? So amekuja kufanya nini huyu eh?
Oya Dingilei, huo mtambo wa Kisukuma mbona leo umetuvamia ghafla chali yangu, afu mida so yenyewe chali yangu hapa hata mishale haisomi, yani sijui kaja kutuweka sijui nakuaje hapo Dingilei, hata sielewi ndugu yangu, katuvamia au ndo ile za emergency chali yangu ameona kama vile hatusomeke, ameona watu changamsho watuweke chapchapu za vipala chali yangu hapa hata sielewi Dingilei inakuaje, mbona ametimba mida mbona hata si yenyewe so mishale.
Sasa unanitumbuliapo mimacho. Yaani wewe umekujepo, umenikutepo niko hapa nashughulika na hao wenzako. Hawa wakosefu wa akili. Niko nashughulika na akili zao na makumbukumbu yao na mavichwa yao mabovu. Na wewe umeongezekepo. Sasa baadaye usemepo kilicho kuletepo, huko unanitumbuliapo mimacho tu. Sasa nikuelewepo nini sasa? Eh? Hii, Daktari Afunyile. Yaani badala hata unisikilize, lakini ushaanza kunivurumushia tu mamvua ya maneno. Sasa mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida moja. Sasa na wewe baadaye kwanza umsikilize mtu. Nimefika tu hapo tayari umeshanitumbulia macho, umenikunjia sura. Tayari unaanza kunishushia mvua ya maneno. Unamsikiliza hapo mtu hata mara moja basi shida ilo mletepo hapa.
Ehe, sema huu mtambo nao huu unaniachaga wewe unavyokuwa unaongea. Utasikia hii dokta. Yaani tu hata sijaanza kuongea ushaanza kunishushia mvua sijui ya maneno unanivurumia. Yaani hakuna kitu ambacho kinanifurahisha kama vile lafuzi yake. Yaani namuonaga na yeye kama vile dishi fulani hivi limeyumba, yaani namuonaga na yeye kama vile nyazi imekatika, yaani kama mwenzetu mwenzetu hivi, sema tu basi huko kwenye sare zake zingine hizo.
Hii, unasemaje wewe kichuguu cheusi? Kwamba mimi kama wewe tena nauishia hapa hapo kichwa kama kipande la kiazi. Yaani wewe kwamba mimi ni mwenzanu kivipi? Yaani hatuendani kabisa, yani kivyovyote kuanzia kiakili kwa kila kitu. Yaani kama mimi, yani wewe ni wa chini kabisa huku, mimi wa huku matawi ya juu. Ndio maana unaona sasa hivi na sare yangu hii ya maana na nawatibia nyinyi na mavichwa yenu manyuzi yaliyo katika kichwani. Tena uikome na lafu kuniikaika na lafuzi yangu. Usinizoee. Takuja nikuweke sindano mpaka uje kuwa mzungu wewe. Sasa na wewe umepatako sasa pa kupigia hapo kelele. Umepatako sasa pa kupunguzia hapo komwe. Kwanza swali langu hujalijibipo, nimekuulizepo. Umekuja tu hapa unagonga gonga mlango unanipigia hapo kelele. Huna cha msingi, umefika hapo unanitumbulia mimacho. Nimekuulizepo. Wameongea ongea na unahamishapo mada. Naomba uniambiepo kimekuletepo nini hapa? Hii. Sasa dokta, kwani si uniuliza tu taratibu, kwani tuna ugomvi? Kwani mimi ni mwizi sasa kwamba umenikamata na vitu unaniuliza kwa hasira? Au wewe ni polisi sasa umenikamata? Mi ni taratibu tu, unaniuliza taratibu na mimi nakujibu taratibu, tunaelewana. Sasa wewe ushaanza kumpokea mtu. Yaani kana kwamba yani nimekosea au nimefanyeje au ni mwizi au nimeiba shamba lako nimekuibia mabogo umenikamata nayo. Ni taratibu tu tunaelewana nani Daktari Afunyile.
He, wewe si Msukuma. Hemu acha kwanza kuwa unaongea unashangaa ihi ihi nini sasa? Wewe jibu swali. Kilicho kukorokocha kifinyufinyu kikakutoa kwa ulipo mpaka ukatuvamia hapa watu na akili zetu tumetulia, tunakula madini ya kutosha, tunachangamsha akili, tunapata vitu, alafu umekuja hapo unatoa mimacho tu. Unaulizwa huko tu ihi ihi nini sasa? Jibu swali. We si mnesi msomi, umesema una akili timamu, uko level ya juu, mimi niko level ya chini. Yaani ni swali ambalo mimi hata ningeulizwa ni sekunde moja ningejibu. Sasa unashindwa kujibu, unatumbua mimacho tu. Uko hii hii, jibu swali. Cheki macho utafikiri tochi za walinzi wa usiku.
Wewe mtambo wa Kisukuma, usimkaziepo macho. Ameongea kitu cha ukweli. Japokuwa ni kichwa kibovu hazijatimia kichwani, Lakini kaongea kitu cha ukweli. Umetukutapo hapa, umeingiepo na nimekuulizepo, ukawa unatumbua macho tu, unatuangaliepo tu, mpaka sasa hivi hujaniambia swala la msingi. Huko tu unaniambia wewe unakuvumishia maneno, wewe taratibu taratibu ya fyenyeke. Haya, sema kimekuletepo nini hapa?
Naam, karibu wazatamaji. Eti wazatamaji tena nani? Karibu watazamaji katika taarifa yetu ya habari. Eti habari tena. Sijui leo nimekula nini. Karibuni katika kipindi chetu hiki cha taarifa. Ni mimi mtangazaji wenu Jumbe. Tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi. Nilikuwa namnyoosha kidogo huyu ripota wangu Kevin Mwandambo, maana zilikuwa zimeshamluka kidogo kutokana na lile biti la yule freestyle konki nayo trendi ya mzee Baba Kandule. Baba Kandule jina linanitoka. Mzee huyo maarufu mnayemjua akiwa na trendi na freestyle yake inajulikana kwa jina la Ng'ombe Freestyle. Pamoja kabisa tulikuwa tunataka tusikie maoni yako ripota kutokana na mzee huyu, imekuwaje mpaka Gen Z wamempokea na trendi, anatoa vyupa madude mpaka mitandao inatikisika. Karibu Jumbe. Asante sana mtangazaji Jumbe. Mtangazaji. Naona umeniambukiza, maana sikuwa hivi, ila baada ya wewe kuwa umesha livumurua na mimi najikuta nachapia. Mzee huyu bwana anayejulikana kwa jina la Baba Kalunde, ambapo mdomo wako unashindwa kutamka vizuri Baba Kalunde, sijajua umekula nini, ila yote na yote acha lipite. Mzee huyu amekuwa akiwa na trendi, anatikisa mitandao ya kijamii, amekuwa akipokelewa juu ya freestyle zake, licha ya wazee wenzake kumuona kama vile anagoma kuzeeka, anakataa uzee, anakimbilia ujana, kilomita zimesoma, lakini amekuwa akifanya vitu kama hivyo vijana ambavyo walikuwa akifanya na akiwakalisha. Kiufupi Gen Z wamemkubali kwa sababu licha ya usukuma wake anapangilia misemo yake, maneno yake, zile vesi zake zinatiririka mpaka zinaenda na biti mpaka vijana. Mfano umeona mimi mwenyewe nilikuwa hapa nadundika kweli kweli na dundo la mzee huyo. Ni ana ubunifu wake kwa kweli. Okay. Kevin Mwandambo, japo na wewe umeanza kwa kulifomolola badala ya mtangazaji ukasema mtanzangaji. Kwa hiyo na wewe ni yale yale, usije ukanikosoa kwa sababu ulimi wako na wenyewe nao umepinda vile vile. Kwa hiyo usitukane mamba kabla hujavuka mto. Naam, mzee huyu amekuwa akitrendi pamoja na Gen Z, wamekuwa akimkubali yeye kuliko vijana wenzao. Mzee amekuwa na ushawishi wa aina gani mpaka anafanya vizuri hivi, na vijana wapo tu wanatumbua macho, wapo tu wanazubaa zubaa tu, wananenepa makomwe. Mzee anakuja na peta, anaingia mjini kirahisi hivi, anapenya penyu mpenyulile, na vijana wapo. Mzee siri yake ni nini haswa? Ni kipi hasa kinachomfanya mzee huyo mpaka anapenya penya hivyo? Mtangazaji, swali lako limekaa kimichwalo sana. Swali la kishamba kweli, aliendani na suti uliovaa, kwa sababu mimi nimesha kujibu kwamba mzee huyu stali yake, lafuzi yake, maneno anavyoyapangilia, anavyodundika kwenye biti ndio inafanya vijana wanashawishika kumkubali. Sasa kusema anapenya mpenyo lile, anawakalisha vijana, unasema anatumia siri gani? Mimi nitajuaje kama ni mchawi je, ama natumia tunguli? Kwa jitahidi sana kufikiria akili yako, uchanganyo au ndo akili ni nywele, wewe umezinyoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho takiwa utumie taaluma yako vizuri. So kuvaa masuti tu na kukaa mbele kutoa macho na kuto kuuliza maswali yanayoendana na uhalisia wa mtu. Kumlazi, naona kijana wangu nilivyomkosoa amepaniki, naona anataka kuharibu kipindi. Dakika moja kidogo hapa.
Hebu we Kevin Mwandambo, hemu ujiheshimu sawa? Ushe kushenyentwa. Maswala kunizalilisha mbele za watu, tuko live hapa. Unasema sijui akili ni nywele, mimi nimenyoa kwa sina akili. Wewe unazo? Na wewe una likipala hapo. Tena na kichwa kilivyokukaa utafikiri filimbi. Kichwa kikubwa utafikiri tikiti sijui au tena sio tikiti kama pipa. Na unaposema sijui navaa tu misuti, mbona wewe ubadilishage nguo kashati yako hako na kamkoba hako hako. Kuto unashinda kashati kamoja alafu hapa au unataka tuanze kutoleana siri sasa, si ndio? Umelianzisha sasa nilimalize.